بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أعز الخلق وأشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وطبيب قلوبنا حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. يقول عز من قائل في محكم كتابه: يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس. Bila shaka tumekusanyika hapa leo kuadhimisha, kusherehekea, kukumbuka tukio la Ghadir Khum. Tukio hili likiwa ndio idi bora zaidi kwa Waislamu kushinda idi nyingine yoyote, kama ilivyopokewa kwa al-Imamu Ali Ridha alayhi salam.
اللهم صل على محمد وآله.
Na katika idi hii kumepatikana jambo ambalo lau si jambo hilo Uislamu ungelikuwa haukukamilika. Lau si jambo hilo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aambiwa angelikuwa hakubalighisha risala. Bila shaka ni jambo zito sana, na jambo lenyewe ni alwilaya li Ali ibn Abi Talib.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi.
Katika aya hii, ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas. Kuna vitu viwili ambavyo ni mahsusi katika aya hii, havipatikani katika aya nyingine yoyote. Cha kwanza ni hii mtume kuambiwa ikiwa hutofanya hivyo hukubalighisha risala. Katika mambo yote yaliyotangulia, tauhidi, nubuwa, maadi, swala, swaumu, hakuna mahali Mwenyezi Mungu amwambia Bwana Mtume usiposema hivi, usipofanya hivi utakuwa hukubalighisha risala, ila katika jambo hili peke yake. Kisha akaambiwa wallahu ya'simuka minan nas, usiwaogope watu, Mungu atakulinda na watu. Jambo lenyewe ni jambo gani? Ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuwalazimishwa na Mwenyezi Mungu amtawadhishe, ampe cheo cha uimamu, cheo cha khilafa, cheo cha wilaya al-Imamu Ali alayhi salam.
Allahumma salli ala Muhammad
Na aambiwa ikiwa utakuwa hukufanya hivyo, utakuwa wewe hukubalighisha risala. Sasa suala lije hapa, ikiwa Bwana Mtume kwa kutomtangaza al-Imamu Ali kuwa ni wali atakuwa hakubalighisha risala, je, baada ya kumtangaza na akatekeleza ile amri ya Mwenyezi Mungu, yule ambaye kwamba atakuja kukataa atakuwa ameiamini risala? Tukija tukiangalia kwa umakini mtu huyu anayeitwa al-Imamu Ali, hata kabla ya Mwenyezi Mungu kumwambia Bwana Mtume asimamishe msafara Ghadir Khum amtangaze, hata kama ingelikuwa jambo hili halikutokea, kwa mfano, Waislamu walikuwa hawana ndia yoyote ya kutagua mtu mwingine yoyote isipokuwa mtu huyu, hata kama hakuna hadithi ya Ghadir Khum, kwa sababu imeshathubutu kwamba huyu Ali ibn Abi Talib ni maasum. Na ikiwa kuna mtu ni maasumu katikati ya watu, haiwezekani asiyekuwa maasum kumtangulia mtu ambaye kwamba amepawa isma. Ikiwa Mtume ashasema Aliyun ma'al haqi wal haqqu ma'a Ali yaduru haithuma yadur, anapozunguka Ali haki yazunguka, Ali yuko pamoja na haki na haki iko pamoja na Ali alayhi salam. Aliyun ma'al Qur'ani wal Qur'anu ma'a Ali, Ali yuko pamoja na Qur'ani na Qur'ani iko pamoja na al-Imamu Ali. Hii maana yake ni isma. Na mwisho Mtume akaashiria akasema, lan yaftariqa hatta yarida alayya alhawd wa ashara bi, hakutumia alwusta wasababa, hakusema hivi kwa sababu hiki ni kirefu kushinda hiki, alifanya hivi, mtaletewa birikani Alqur'ani Alkarim na Al-Itra zikiwa ziko sawa sawa kama hivi vidole viwili vya shahada. Kwa hivyo ishathubutu kuwa yeye ni maasum. Kama yeye ni maasum, haiwezekani asiyokuwa maasum kukaa mbele ambaye kwamba amepawa isma. Tutoke hapo katika isma, tuseme sasa yule atakayestahiki kuongoza umma baada ya Bwana Mtume ni yule ambaye kwamba ni a'lamun nas, ana elimu zaidi kushinda watu wote. Twataka kuongozwa na mtu hodari, mjuzi, anayetushinda sote katika elimu. Hauwezi kupata katika waliomzunguka Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mtu alokuwa na elimu kumshinda al-Imamu Ali alayhi salam. Ni a'lamu sahaba. Yeye mwenyewe asema hakuna aya katika kitabu cha Mwenyezi Mungu iliyoteremka ila mimi najua ni ya Maka au ni ya Madina, imeteremka lailan au nahara, mtana au usiku, ni muhkam au ni mutashabih, ni mufassal au ni mujmal, ni muqayyad au ni mutlaq. Allamani Rasulullahi alfa babin min alilmi wa fataha Allahu li min kulli babin alfa bab.
Bwana Mtume amenifundisha milango 1000 ya elimu, na kila mlango Mungu amenifungulia milango mingine 1000 ya elimu. Ibn Abbas anaitwa Hibrul Umma. Madhhabu ya Ahli Sunna wal Jamaa yaelewa kwamba ulama usahaba ni wanne, waitwa Ubadila: Abdullah ibn Abbas na Abdullah ibn Umar na Abdullah ibn Mas'udi na Abdullah ibn Zubair. Na bingwa wao Hibrul Umma ni Ibn Abbas. Huyu Ibn Abbas ni mwanafunzi wa al-Imamu Ali alayhi salam. Kuna riwaya iwasema al-Imamu alimwambia, lau nataka kuifasiri Suratul Fatiha nitahitaji ngamia 70 wenye kubeba magombo ya kile nitakachokiandika. Kwa hivyo lau twataka kumweka mwenye elimu mbele, hatutapata mtu ila Imam Ali. Sisi twataka kuongozwa na mtu ambaye kwamba ni shujaa kushinda watu wote. Hakupatikana katika Uislamu baada ya Bwana Mtume mtu alokuwa shujaa kumshinda al-Imamu Ali.
Ya Ali, Ya Ali, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na yeye mwenyewe asema, kunna idha hamiya alwatisu wahmarra alhadaq naludhu birasulillahi wala yakunu ahadun aqraba ila aladuwi minhu.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Tulikuwa sisi tanu ikiwaka moto na mboni zikageuka zikawa nyekundu kwa vita kushika moto kisawasawa. Sote tulikuwa tukiingia tini ya Bwana Mtume, na hakuna mtu anayekuwa karibu zaidi na adui kumshinda Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad.
Lakini ukimuondoa Bwana Mtume hakuna zaidi yake al-Imamu Ali. Mwenyezi Mungu ameteremsha sura mzima, wal adiyati dhabhan falmuriyati qadhan falmughirati subhan faatharna bihi naq'an fawasatna bihi jamaa. Mungu ameapa kwa zile pumzi za farasi na zile sio kwato, zile tetetete za moto zilokuwa zikitoka wakati jabali na kwato ya chuma cha farasi zikikutana. Farasi hawa ni farasi gani? Ni Ghazwatu Salasil, wakati al-Imamu Ali ndiye aliyekuwa kiongozi wa jeshi hili. Al-Imamu Ali alikuwa ndiye mtu peke yake, dir'a yake ni mbele tu, nyuma iko wazi. Mtume akamuuliza, mbona nyuma hukujikinga? Akamwambia, ya Rasulullah, sina nia ya kuzunguka, mimi nikenda ni moja kwa moja tu. Jamaa walipokimbia katika vita vya Uhud, Mtume akawa ashatiwa katika, ashaangushwa, ampigwa mawe, amuomba Mungu, ya Rabbi madad. Amuona al-Imamu Ali namna anavokata safu yuwaja, akifika akamwambia, ya Ali anta madad. Ndio ile unaoisikia mpaka leo, madad ya Ali madad. Ndiye mtu aloweza kumbwaga mtu anayejulikana kuwa ni shujaa kisawasawa katika Makureshi wakati wa Ghazwatu Khandaq. Kisa maarufu, sina haja ya kukitoa. Tutoke katika ushujaa. Twataka mtu ambaye ni mcha Mungu sana. Al-Imamu Ali katika ucha Mungu wake asema, Lau tone la tembo laingia kwenye kisima, watu wakateka maji, wakanyosheza manyasi, yakamea, mbuzi wakala, wakamea maziwa, maziwa yale mimi nkikamiwa sianwi. Al-Imamu Ali asema lau napawa mbingu saba, lau napawa na viliomo ndani, nisifanye lolote, nimpokonye tungu ule ugozi unaokaa juu ya tembe ya ngano, sio tembe nzima, sina haja nazo. Kwa hivyo hakukuwa na msomi, hakukuwa na shujaa, hakukuwa na mcha Mungu, hakukuwa na mtu aliyekuwa ni maasumi zaidi yake yeye baada ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali.
Si tu twamtaka mtu ambaye Mungu na Mtume yuwampenda na yeye yuwampenda Mungu na Mtume. La u'tiyanna ar-rayata ghadan rajulan yuhibbu Allaha wa rasulahu wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu. Nitampa bendera kesho mtu ambaye kwamba yuwampenda Mungu na Mtume na Mungu na Mtume wampenda yeye. Kila mmoja akawa tamani, mpaka Umar ibn al-Khattab asema hakuna siku nilitamani uongozi kama siku hiyo. Kukiamkiwa mato yake ni mekundu, akaitwa na Mtume akatufiwa mate, akapawa bendera, qararun ghairu farrar. Haya yote ninayoyazungumza nataka tuje taratibu sasa tufike mahali panapoitwa Ghadir Khum. Baada tushamuelewa huyu ni mtu aina gani, huyu ni mtu ana cheo gani, huyu ndiye mtu aliyestahiki peke yake kuweza kuwa na thamani ya kumuoa Nana Fatima. Mpaka Mtume kumwambia binti yake, lau kungelikuwa hakukuumbwa huyu Ali, hungelipata kufu yako wewe Fatima.
Ya Ali, Ya Ali, Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Sasa twende katika zita za Tabuki. Mtume yuwatoka, Imam Ali naye ataka kumfuata kwa ushujaa alionao. Mtume amwambia awe utabakia Madina. Al-Imam amwambia waniata kati ya wanafiki hawa na wanawake na watu madhaifu. Mtume amwambia anta indi bimanzilati Haruna min Musa ghaira annahu la nabiyan ba'di. Nataka muniazime kidogo akili zenu katika hadithi hii. Anta indi bimanzila, hili neno manzila ni ismul jins, wa idha udhifa ismul jins yufidu al-umum. Ismul jinsi ikifanyiwa idhafa humaanisha kuenea kwa kila kitu. Yani Mtume aliposema anta indi bimanzilati Haruna min Musa, ilikuwa kwa maneno haya. Lau hangalikwenda mbele, angalikoma hapa, ingelikuwa na Imam Ali ni mtume kama alivyokuwa Harun. Kukahitajika alistithnai, ndipo aliposema ghaira annahu la nabiyan ba'di, isipokuwa tu kwenye utume hakuna tena utume baada yangu. Sasa twende zetu Ghadir. Tukenda Ghadir tutajisaidia na aya nne.
Aya ya kwanza, innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un. Mwenye kuwatawalia nyinyi mambo yenu ni Mungu na mtume wake na wale wanaosimamisha swala na wanaotoa na wao wakiwa wamerukuu. Ikiwa watatoa na wao wako katika hali ya kurukuu, hawa ndio wenye kuwatawalia nyinyi mambo yenu. Haikutokea katika tarehe mtu alofanya hilo ila mtu mmoja tu, naye ni al-Imamu Ali, kwa itifaki ya mufassirina na muarrikhin. Kwa hivyo hapa itakuwa al-Imamu Ali ametajwa ndani ya Qur'ani, lakini si kwa jina, ni kwa wasfi. Na mtu akitajwa kwa wasfi ina uzito zaidi kushinda akitajwa jina, kwa sababu ile wasfi ya kuwa yeye ndiye aliyetoa zaka na yeye yuwarukuu haikutokea tena, wala hakuna mwingine. Aya nyingine itakayokutusaidia katika kufika katika uwanda wa Ghadir ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu atiu Allaha wa atiu rasula wa ulul amri minkum, enyi mlioamini mtiini Mungu na mumtii mtume na muwatii wale ulil amri ambao kwamba wako juu yenu. Ikiwa ulil amri wameatifiwa kwa ar-rasuli na rasuli ni kwa Mungu, ni kwamba kama mtume alivyokuwa maasum, na lazima na hawa wawe ni maasumin, kwa sababu tumeamrishwa tuwatii itlaqu taa bila ya kaidi, na Mungu hawezi kutuamrisha tuwatii watu ambao kwamba waweza kutulekeza katika njia ya makosa. Hii ni ya tatu, ni aya ya pili. Aya ya tatu, ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas. Na ya nne, alyawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Tume kutoka katika Hijjatul Widai mpaka alipofika Mina mpaka Masjidul Khaif, yuwawaeleza watu uzito wake na Ahlul Baiti, na kwa kuwa yeye imekurubia ataitwa na Mungu na ataondoka. Lakini alipofika Ghadir, Mwenyezi Mungu sasa amwambia, hapa ulipofika sasa hakuna tena nafasi, wangoje walioko kule wafike na waliotangulia warudishwe. Watu 100,000 au yazidun, jua kali, wamepinda nguo kukinga jua, wameweka matambara tini kukanyaga, ardhi ya chemka, lau wabwaga yai laweza likaiva. Mtume akawakusanya watu pale, akauinua mkono wa al-Imamu Ali juu mpaka muarikhina wasema, maswahaba wakisema, faraaina, tukaona bayadha ibtaihima, weupe wa makwapa yao. Akawaambia, alastu aula bikum min anfusikum? Qalu bala. Na kabla ya hapo amewauliza, alastum tashhaduna an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu? Qalu bala. Alastum tashhaduna anna aljannata haqq wa anna an-nara haqq wa anna as-sa'ata atiyatun la rayba fiha wa anna Allaha yab'athu man fil qubur? Qalu bala. Angalia uhodari wa Mtume. Kwanza tauhidi, kisha nubua, kisha maadi, kisha akawauliza alastu aula bikum min anfusikum, mimi si bora kwenu kuliko nafsi zenu? Qalu bala, ni bora. Akawaambia Allahu maulaya Wa ana maula almu'minin, man kuntu maulahu fahadha aliyun maulahu.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Sasa neno almaula katika lugha ya Kiarabu ni neno lina maana ya arrabu, almaliku, almuhibbu, annasiru, almu'tiqu, almun'imu, alabdu, alhalif na mengineyo. Lakini maana yake ya upesi ni alladhi yatawalla al-umur, ni yule mwenye kutawalia mambo. Na Mtume hakutumia neno huyu ni khalifa wangu kwenu au huyu ni imamu wangu kwenu, ametumia neno wilaya, ni walii, kwa sababu neno wilaya lina maana mapana zaidi kushinda khalifa, kushinda imamu. Yani neno wilaya laweza kuwa limeanza hata kabla ya alamil mulk, katika alamil malakut. Hakuna nabii wala imamu wala malaika yoyote ambaye kwamba hakukubali wilaya ya Imam Ali alayhi salam katika alamil malakut, mbali katika alamul mulk. Sasa jamaa wataka kuteza na akili za watu, wawaambie watu kwamba yote haya kwa karina zote hizi Mtume amewakusanya watu wale kuwaambia Ali ni ndugu yake, kuwaambia Ali ni rafiki yake, kuwaambia Ali ni jirani yake. Ni zitu haziingia akilini. Leo nani anayeondoka akawata ng'ombe wake tu watano bila ya kumwatia mtu awaangalie, awape chakula? Vipi leo Mtume wa Mungu alotumilizwa kwa ulimwengu mzima kwa zama zote mpaka siku ya Kiyama awe ataondoka au wate umma bila ya kiongozi, au wate umma bila ya mwelekeo? Hasha lillah. Mtume alitagua, na wale ambao kwamba walibahatika walifuata wilaya, lakini wale walioteremsha ule mkono ulionyanyuliwa juu na Mtume, matatizo yote yanayotokea katika ulimwengu mpaka siku ya Kiyama watabeba masulia, kwa sababu lau mkono ule ungelibakia juu, basi leo Uislamu na Waislamu wangalikuwa katika izi, wangalikuwa katika jaha, wangalikuwa katika neema, kwa ile baraka na ile fadhila iliyoko katika wilayatu ahli baiti Rasulillah.
Salli ala Muhammad wa ali.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ij'alna minal mutamassikina biwilayati Ali ibn Abi Talib. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Salli ala
Muhammad. Lakini kwa sababu moja ama nyingine tumeweza kuongeza dakika 5, lakini dakika 5 hizi zilikuwa za faida kubwa, na tulikuwa tunataka aendelee na kuendelea na kuendelea, kwa sababu ametuelimisha mambo mengi. Wote makhutaba ambao wamekuwa leo hapa. Kulikuwa na mtu alikuwa anataka kutoa kasida, lakini tutamwambia maadhiratan, kwa sababu tuna makhti zetu pale wanawake na wengine wamefunga pia, tusiwacheleweshe sana. Kwa hivyo inshallah ile nia yako ulikuwa unataka kutoa kasida hapa, Mwenyezi Mungu atakujalia utapata ujira mkubwa inshallah, ilahi amin. Na tukua fursa hii mwanzo kuambia watu wote wamakinike pale walipo, kwa sababu kuna tabaruk ambayo mmoja baada mmoja tunafikiri kwa nidhamu tutaanza na wanawake wakitoka wakipata tabaruku yao, kisha tutaangalia ni upande hunu ama ni upande hunu, polepole kila mtu kama tulivyoweza kuwa na tarkiz na nidhamu kwa sababu ya hafla ya bwana mkubwa kama huyu. Basi tuendelee na kuwa na nidhamu, na tukiwa wakati tuondoka tutapata ishara, mkiondoka tukipata tabaruki yetu. Napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru sana Swahilipot na National Museum of Kenya kwa kutupatia mahali kama hapa kuweza kufanya hafla kama yetu, hafla yetu kama hii inshallah. Na tulijaribu maholi mengi lakini tukapata taabu.
Na haya ni mambo lazima tuyaeleze, lakini alhamdulillah Swahilipot wamekuwa wazuri na wakatukubalia, hususan National Museum of Kenya. Kwa hivyo shukrani zetu za dhati zirudi kwenu. Pili ni hii meza kubwa hapa, tumshukuru Said Tahi, Sheikh Muhammad Dumila, Sheikh Rijal ambaye yuko hapa. Tuna shekhe ambao ni alam minna sote, lakini uko pale, yeye raha yake ni kutusikia tukizungumza. Amekaa pale ni yuwazungumza, yuwasikiliza vizuri, na ndio raha yake. Tuna Said Hassan Badawi ambaye yuko hapa, umeona alikuwa akirukaruka, lao pengine ingekuwa kutaka kuna vita ingekuwa kwanza yeye kutoa upanga kupigana. Tuna ndugu yetu Muhammad Harunan ambao Mwenyezi Mungu atampa umri. Huyu ni expert wa mwezi. Hivi vita unavyoviona vya mwezi, yeye ndo anaofanya bidii kila mwezi wa Kiislamu, yeye hangoji wa Ramadhani, ndio anaotoa zile astronomical facts na kuzisambaza. Kwa hivyo niliona ni muhimu sana leo aje asikize kiongozi muhimu yule anayemsafu kila mwezi wa mwezi, manake wewe wamsafu Imam Ali alayhi salam. Tunataka kuwashukuru Salihina, si Salihina, si tunaipenda sana Salihina, Markaz Imamu Zainul Abidin, lakini ni hao hao Salihina ni kapu kwa mia. Tunawashukuru sana kwa wanafunzi, mkaja kasida nzuri mkazitoa, watu wakafurahi. Mwenyezi Mungu atawajazi kheri, pamoja na walimu wenu Samatu Sheikh Asghar na Akbar kwa kuweza kuifanya hii ni hafla ikawa faulu, bila kusahau chairman wa Jawn Bin Huwain ambao pia ni mwandalizi mkubwa wa hii ni hafla. Ukiona hii kuna Abdul Malik pale, kuna ndugu yetu Abdul Razak ukiwa nyuma, mtoto wetu, mtoto wa Sheikh Abdullahi. Haya maarifa unayoona yote huwa yatokana kwake yeye. Tuna mtoto wa Sheikh wetu Ahmad Beidhun, ndio alikuwa akifanya registration. Siku nyingine inshallah na yeye atavaa kofia aje hapa aweze kuzungumza. Wote wote walioweza kufanya hii hafla kufaulu, ndugu yetu Hamid Juma At-Tamimi ambaye yuko hapa amejitolea kuja kufanya kazi hii. Saleh Salim Kabus amekuja hapa amejitolea kufanya hizi kazi, kwa sababu sisi hatuwezi kuwalipa hawa they are too professional, lakini kwa sababu ya baraka za Imam Ali alayhi salam na kwa sababu ya baraka za Ahlul Kisa. Pia nimemuona ndugu yangu rafiki yangu yuko nyuma kule aitwa Mahmud, yeye ndio mentor wangu wa mambo mengi. Mwenyezi Mungu atamjalia kheri. Msione hii kwamba ilikuja ni upepo ikafanyika tu. Kuna watu waliketi wakawa na fikra wakatengeneza. Sasa angalia raha ilivyo mzuri, tutoa khutba na tuangalia pale, tukapigana na vita. Ile ardhi unaiona pale mbele ilikuwa ya grabbed, lakini tukasimama sisi kwa sababu tukiwa ni abnao Ali, tukiwa na wanafunzi Ali, ndio mashekhe hata mwingine utuambia ni mapenda siasa. Mambo bila siasa yatakwenda vipi mashekhe? Lazima tupambane. Tulitoka hapa tukafanya mpaka maandamano ili ardhi ikaweza kubaki, tukaenda mpaka kwa rais. Leo ni ardhi ya watu wote wa Mombasa, mtu atakaye. Kwa hivyo Mahmud, shukran kwa kutupatia nafasi kama hii. Ni Swahilipot, lakini wewe nimeona ni muhimu, na pia bila kumsahau Athman Hussein Shemanga ambao pia ni mmoja aliweza contribute. Hizi viti pia wametupatia wao, hizi meza pia wametupatia wao. Kwa hivyo jazakumullahu khairan, Mwenyezi Mungu atawajazi khairi. Sisi hatuna la zaidi, lakini kuwaambia takabalallahu a'malakum wa kullu am wa antum bi khair inshallah. Na other programs zitakazokuja ndugu zetu muumini wa Kishia mtakuwa mkiwaambia, lakini hii ni hafla ya Waislamu na ni hafla ya uongozi, leadership, kwa sababu leadership lazima ni zile sifa zilizoelezwa. Hatutaki mtu yeyote atuongoze, hatutaki MCA wowote, hatutaki governor wowote, tunataka wenye sifa ambazo watahitaji. Na ndio ukimsoma hii Ghadir, ukimsoma Imam Ali, utaona kwamba utaweza kumpeleka mpaka katika gavana Mombasa na itakuwa mzuri. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amir al-mu'minin wa sayyid al-wasiyin. السلام عليك يا فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا خديجة الكبرى أم المؤمنين والمؤمنات. السلام عليك يا حسن المجتبى يا وريث أمير المؤمنين. السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين وعلى أنصار الحسين وعلى أخيك أبي فضل العباس وأختك زينب وأم الكلثوم وبنتك السكينة ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم يا أئمة المسلمين علي بن الحسين زين العابدين ومحمد بن علي الباكر وجعفر بن محمد الصادق وموسى بن جعفر الكاظم. السلام عليك يا علي بن الحسين، السلام عليك يا علي بن موسى الرضا، السلام عليك يا محمد بن علي الجواد، السلام عليك يا علي بن محمد الحادي، السلام عليك يا حسن بن علي العسكري، السلام عليك، عجل الله فرجك وسهل الله مخرجك وظهورك ورحمة الله وبركاته. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.